Thank you, Jesus.
Mtakatifu. Haleluya, asante Yesu.
Yes, Lord, for this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Mungu ametuumbia, ametutengenezea.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahi na kumshukuru Bwana.
The Lord woke us up this morning.
Ametuamsha siku ya leo
Hallelujah. With the activities of our limbs and in our right mind,
tukiwa na matumizi ya viungo vyetu na akili timamu
with a mind to serve him.
na akili ya kumtumikia, kila mtu kwa nafasi yake.
Hallelujah. Let us bless the Lord.
Bariki Bwana, haleluya,
Hallelujah. For all the great things he's done.
kwa mambo mengi makuu ambayo ametufanyia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I find it an honor and a privilege to be here before you today.
Tunanyenyekea kuwa mbele yenu, tunaona ni heshima kubwa kuwa mbele yenu siku ya leo.
I'm Elder Cosme E. Sims,
Yeye ni Elder Kazmin Manuel Sims na mimi ni Mama Mwinjilisti Felicia Sims
and we are Jesus Reign Restoration Ministry.
wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen. Amen.
Amina.
We thank God, and we find it a privilege to be before God's people today to minister the word of God.
Tunashukuru kwa kuwa na nafasi ya kusema neno la Mungu mbele yenu siku ya leo.
Let us start with a prayer. Let us pray. Father, in the precious name of Jesus, we thank you and we bless you.
Thank you, Jesus.
We give you the glory that's due unto your name for the great God that you are.
Thank
We pray right now, hallelujah, that you will have your way in this message, God.
you. Yes.
Oh God, you send your word that we be healed.
Yes.
And we ask right now, Lord God, for not only healing and deliverance, but at the hand of your word that someone would harden not their heart, God, will seek your face and receive the Holy Ghost this day in the name of Jesus.
Yes, God. Jesus. Yes, Jesus. Yes, God.
God, we just want to thank you.
Thank you.
We pray, oh God, at the hand of your word, that there be miracles and wonders in the name of Jesus.
Yes, God. Thank you, Jesus.
Healing and deliverance in the name of Jesus.
Yes, God. Yes, Jesus.
Joy and peace in the Holy Ghost in the name of Jesus.
Yes, Jesus.
We thank you.
Yes, God. Thank you.
Use us this day, God.
Yes, God.
Oh, God, use us, God. Take these hands, take these feet, take these mouths, God.
Yes, God.
Oh, God, use them to your glory, that you may be glorified and that your people may be saved.
Yes, Jesus. Yes.
And, oh, God, help us to speak truth, God.
Yes, Lord.
Oh, God, your word is true.
Jesus, name.
For these many blessings we ask in the mighty name of Jesus. We ask a blessing upon all the listeners and all those that are supporting your ministry, God.
Yes, God. Yes.
In the name of Jesus we pray with thanksgiving. Amen and amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Well, you have a few words to say?
Yes.
Okay, go free.
Hallelujah. We just thank God. We want to take this opportunity to again thank our restoration partners for standing with us as we seek to give out the word and restore lives here in the United States and around the world through the Word of God, and in Tanzania, taking care of children and disabled youth.
Yes.
And anyone that is touched to donate to Jesus Reigns, your donation will be tax deductible, and it's on Jesus Reigns Restoration Ministry donation link. God bless you.
Again, we thank you all. Asante sana.
Amina.
Amen. Let us go to the lesson.
Yes.
And the title of the lesson is Jesus is Coming Soon.
Aha, somo la leo ni kwamba Yesu anarudi karibuni.
Excuse me. Jesus is coming soon.
Yesu anarudi karibuni.
Hallelujah. I just want to give a thought that we all should have this hope in us of seeing Jesus and being with Jesus forever.
Haleluya. Yaani anataka tukumbuke na kuwa na moyo kwamba katika yote tunayopitia Yesu karibu anarudi.
And the thought is that I'm saved by his grace and faith by the power of the Holy Ghost.
Na ujumbe wa leo, kiini cha wazo la ujumbe wa leo ni kwamba tumeokolewa kwa neema na kwa imani, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tukiwa na matumaini kwamba tutabadilishwa na kunyakuliwa tukawa na Kristo milele.
With a blessed assurance that I shall be changed and rapture with Jesus forever.
Amen.
He's coming back for his church.
Anakuja kwa ajili ya kanisa lake,
He's coming back for a church without spot or blemish.
kanisa lisilokuwa na mawaa wala kasoro yoyote.
Excuse me. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So we say, come, King Jesus. Come, Lord Jesus.
Tunasema karibu Bwana Yesu arudi karibuni.
For we are pilgrims and strangers here, and this world is not our home.
Hapa duniani si kwetu. Haleluya.
Jesus said in Matthew 16 and 2 and 3, You can look it up in your leisure time. I'll give you these scriptures. That way, during the week, you can study, you can reflect back to the message and meditate on his word.
Na anasema, yes, anasema atakuwa anatoa mistari kwa ajili ya kuokoa muda pia. Yaani kwamba utakuwa muda wako wiki inavyoendelea utatumia kwa ajili ya kujisomea Biblia na kufuatilia ujumbe huu.
So Jesus in Matthew 16 and 2 and 3, he's saying about how the sky is fair and the color of the sky and how you can discern the weather. But he's also saying, how is it that you can discern the weather, but you can't discern the time?
Yaani utakuja kujisomea kwa muda wako. Mathayo 16 mstari wa 2 mpaka wa 3 anaelezea jinsi ambavyo anawauliza kwa nini watu wanaweza kutambua mabadiliko ya nyakati za majira, lakini hawawezi kutambua kwamba hizi ni siku za mwisho.
And these signs, you said, well, what signs? When we go in, our lesson will be coming from the 24th chapter of St. Matthew.
Utaona somo letu linatoka kwenye Mathayo 24, kitabu cha Mathayo 24.
Can you turn your Bibles to the 24th chapter of St. Matthew?
Mathayo 24
And we're going to, let us start with, oh, hallelujah. Let's read from verse 1 through to 6.
nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa, halitabomoshwa. Ishara za mwisho na za nyakati. Haleluya. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
So Jesus is sitting at the Mount of Olives, and his disciples are nearby. And Jesus said unto them that, hallelujah, that no, he looked at the temple and he said, there be no stone upon another, that it shall be thrown down, and there won't be one stone upon another. And his disciples, they came to him privately. You read later on as in your study, as you meditate, you can read, privily, but the word is going, let the word do the work. It's going to prove what we're saying is correct.
Anasema baadaye utasoma kwa muda wako, anaamini neno hili litatenda kazi ndani yako.
So for time's sake, I'm going to not paraphrase, but be expounding on the word. So Jesus is sitting at the Mount of Olives, and he looked at the temple. He said, this temple going to be thrown down and not one stone be upon another. And if you go to the third verse, and it says, and as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? They asked three questions. Praise the Lord.
Tunaona waliuliza maswali matatu. Walimfuata kwa faraghani alipokuwa katika mlima wa Mzeituni.
When this temple, when this was going to happen, when about the temple falling and not one stone being upon another, and the signs of your coming, huh? And the other one is the end of the world. And in the 24th chapter of Matthew's here, in your study, you'll see Jesus is answering all three questions.
Ukiona katika masomo yako kitabu cha Mathayo 24 utaona Yesu alijibu majibu yote, maswali yote matatu.
The fourth verse, he said, let no man deceive you. Number 5, for many shall come in my name, saying that I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars and rumors of wars, and see that ye may be not troubled. For all these things must come to pass, but the end is not yet.
Prophecy must be fulfilled.
Yaani utaona unabii lazima utimie.
Yes, there are wars now
Kuna vita saa hizi nchi mbalimbali.
from various countries, Afghanistan and some others.
Afghanistan na sehemu nyingine,
And there are rumors of wars.
na kuna tetesi za vita, machafuko, vurugu.
You hear about wars going on, but they're not publicized daily.
Lakini sio kila siku wanazungumzia kwa kina.
Some may define them as civil wars.
Wengine unaona vita vya ndani kwa ndani ya nchi, wenyewe kwa wenyewe.
Hallelujah. So here, continue to read. I want you to read from 7 to 9.
7 inasema kwa mstari wa 7 unasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, mateso yatabiriwa. Wakati huo watasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
For a nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And there shall be famine, pestilence, earthquakes in divers places. All these things are the beginning of sorrows. Then shall they devour you up to be afflicted, and shall kill you. And ye shall be hated of all nations for my name's sake. Now, getting back to the temple.
Kirudi kwenye hekalu,
The answer of the temple, it was prophesied by the prophet Jeremiah.
Yeremia alishatoa unabii.
Right down the 29th chapter of Jeremiah,
Yeremia 29.
where the Lord had gave him the word, gave the prophet to the word to give to them in reference to because of their idolatry and worship of pagan gods,
Kwa sababu alikuwa anaabudu ibada za sanamu wakati ule, Bwana akatoa neno
that he was going to send someone to conquer them, and if they did not surrender, they will all perish.
kwamba mtu atatumwa mtu kuwashinda katika vita na vinginevyo watapotea.
They agreed, and Nebuchadnezzar, he came and he tore down the temple. He destroyed the temple, and he set the Jerusalem to fire.
Nebukadneza akaja akabomoa lile hekalu na Yerusalemu ikaungua.
And he took them, they were in, hallelujah, they were into exile for 70 years.
Wakawa ugenini wakikimbia kama wakimbizi kwa miaka yote 7
Why? Because of their disobedience.
kwa sababu ya kutokutii,
Why? Because of their worship of pagan gods.
kwa sababu ya kuabudu ibada za sanamu.
The Lord said, I'm a jealous God,
Yesu alishasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hapendi Mungu mwingine au kitu kingine chochote kiwe mbele yake.
and not to put no God before me. The word of God said, flee idolatry.
Tumeambiwa tukimbie ibada za sanamu,
Flee youthful lust, flee idolatry.
tukimbie ibada za vitu vingine vyovyote.
It's God's commandment not to put no God before him.
Ni amri ya Mungu tusiweke Mungu mwingine yoyote dhidi yake.
And Israel has sinned a great sin.
Na Israeli walikuwa wamefanya dhambi kubwa sana.
You can find it in Jeremiah 29th chapter.
Tutakuta kwenye kitabu cha Yeremia 29
You can find it also in Daniel, the 9th chapter.
na Danieli kitabu cha sura ya 9
You can find it in Ezekiel 14.
na Ezekieli 14.
And you can find about Jesus and his coming and his crucifixion for our sins, how by his stripes we are healed. Hallelujah, how it was prophesied by the prophet Isaiah.
Utaona yani imeshatabiriwa kifo cha Yesu, yote yalikuwa yametabiriwa.
Isaiah 53rd chapter.
Isaya 53.
Lord, who believe our report?
Yaani nani tutaamini nani taarifa ya nani?
Who will believe our report?
Nani ataamini taarifa ya kwetu?
Today there are many that don't believe our report,
Leo kuna wengi hawaamini taarifa hizi
our witness, our testimony about, hallelujah, this great gospel about the coming of Jesus.
kwa ajili ya kuja kwa Yesu, kwamba Yesu anakuja, anarudi.
Jesus is coming. I want you to turn to Ezekiel, hallelujah, the 14th chapter.
Nitaenda kwenye kitabu cha Ezekieli 14.
And I want you to read to read to the 6th verse.
Nitasoma 1 mpaka 6 katika jina la Bwana.
Thank you, Lord.
Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia wakaketi mbele yangu. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hao wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, Nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? 4. Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwaaye vinyago vyake na kuvitia mioyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake. Namba 5, ili niwakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Kwa sababu hiyo waambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, rudini ninyi mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote.
Hallelujah. Here in Ezekiel, the 14th chapter, a certain elder had came unto a certain elder, elders of Israel unto me, and sat before me, and the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, these men have set up their idols in their heart, and put a stumbling block of their iniquity before their face. Should I be eloquent of
Their iniquity before me, should I be inquired?
inquired, praise the Lord, inquired of their iniquity before me?
Yes.
And then it says, therefore speak unto them and say unto them, thus says the Lord, every man of his house, of the house of Israel, set up his idol in his heart. We have to be careful that we don't set up idols in our heart, that when the day of judgment comes, that it will not bear well with us, that it will go against us, that it will testify against us, having another God in our heart.
Right. Yeah. Right.
See, a lot of people, they become, they become co-signers to what people believe and what people go.
Right. Mm. Mm.
They agree in their heart.
Mm.
They agree privately with a certain doctrine, or a certain mood, a certain person, or who they follow, or mainly another doctrine other than the doctrine of Christ.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So they don't do it openly, but here these elders that came forth to the man of God secretly, they had a secret agenda of worship.
Mm. Mm-hmm. Yaani hawa wazee walikuja kwa siri, walikuwa hawajakemea ili ibada ya sanamu. Kwa hiyo wakaja kwa siri kutafuta kama kuna neno lingine la kujifariji kwa mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Mm.
So therefore speak unto them and say unto them, thus says the Lord, every man in the house of Israel that setteth up his idols in his heart and put a stumbling block of his iniquity before his face, and cometh to the prophet, I, the Lord, will answer him that cometh according to the multitude of his idols, that I may take the house of Israel in their own heart, because they are all estranged from me
Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm. Mm.
through their idols. God don't know you.
Mm. Yaani Mungu,
You don't have no fellowship with God with these other idols.
yaani hawa watu wanaoabudu sanamu Mungu alisema kabisa hawatambui.
The Word of God said that I may know him in the fellowship of his resurrection. A lot of people don't know him because they have not his spirit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And you stopped at 6, right?
Yes.
Okay. Therefore saith the house of Israel, thus says the Lord, repent and turn yourselves from your idols and turn away your face from all your abominations.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
People today, this is my idol. That is my idol. People that sing, people, athletes, people, they idolize themselves.
Mm. Yaani watu leo wanachagua huyu ni mtu ni kama idol wangu, mwimbaji, mfanya mwanamichezo, mtu maarufu.
They deny their creator, which is the Lord thy God.
Wanajikuta moyo wao bila kujua unaondoka kwa yule muumbaji wao Mungu.
The 7th verse, talking about the house of Israel, and strangers a sojourn in Israel, separate themselves from me. The Lord is saying, you separating yourself from me.
Mm.
It's setting up his idols in his heart And putting a stumbling block of his iniquity before his face. Okay.
Yaani kwamba Mungu anasema wageuze mioyo yao na kuviacha vinyago vyenu, wageuze nyuso zao zisielekee machukizo hayo kwenye hizo ibada ya sanamu.
And so these things that is nothing new under the sun. And God, he said in the 9th verse, if the prophet be deceived of these things, I, the Lord, have deceived that prophet, and I shall stretch out my hand upon him, and I will destroy him from the midst of the people of Israel.
Yep. Yaani anasema mstari wa 9, na nabii akidanganyika na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule, nami nitaunyoosha mkono wangu juu yake na kumwangamiza, asiwe kati ya watu wangu wa Israeli.
Amen. So God, when it comes to idolatry in his house, when it comes to Shiloh, Shiloh was no longer a place of worship. And why? Because of idolatry, because of disobedience to God's word.
Yaani Shiloh palishakataliwa pasiwe sehemu ya ibada kwa sababu ya kutokumtii Mungu, kuabudu sanamu.
When God's house is defiled, God, he tore it down. He tore it down. He said, he looked weeping and said, Oh, Jerusalem. He cried over Jerusalem, but his house, that the temple was torn down because of sin.
Tunaona Mungu alivunja hekalu lile pale Yerusalemu kwa sababu ya dhambi, japo alisikitika, alikuwa anasikitika na huzunika kwa ajili ya hiyo.
That's a natural illustration of God's wrath. A spiritual is if you defile his temple,
Yaani hiyo ni mfano halisi wa jinsi Mungu anavyochukia kuchafua hekalu lake.
he will destroy you.
Lakini tukichafua hekalu la Roho Mtakatifu ambayo ni miili yetu, alisema atatuharibu.
The word of God said, don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost where God dwells?
Alishatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambayo Roho wa Mungu anaishi ndani yake.
If you defile his temple, he will destroy, he will defile, he would not defile, but destroy you.
Yaani tukiharibu Roho Mtakatifu, tukichafua Roho Mtakatifu atatuharibu.
Let's get back to Matthew 24.
Tukirudi kwenye kitabu cha Mathayo 24.
And I believe we stopped at the 6th verse. Thank you, Lord. Hallelujah. And I want you to read 7, 8, and 9.
Nitasoma kuanzia mstari wa 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Na hayo yote ni mwanzo wa utungu.
Thank you.
Wakati, yes, I think I read up to that.
Okay. Well, continue to read 3 more.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi.
Okay. I'm going to start at 7. Nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be great famine, pestilence, earthquake, and divers places.
Right.
All these are the beginning of sorrows, Jesus said. Hallelujah. These things are going to happen first.
Yaani ya mambo itatokea kwanza.
We have, in the world, we have pestilence.
Duniani kuna magonjwa mengi tunasikia, maafa mengi na magonjwa,
We have disease. We have earthquakes.
matetemeko ya ardhi
And you know, we say in diverse places, in many places.
sehemu mbalimbali.
Okay? And so, what is famine? Famine is hunger, resulting in malnutrition
Tunajua njaa, tunaielewa.
and death. I want you to interpret that, please.
Njaa ni na, yani kuwa na njaa ambayo inasababisha kifo na magonjwa, ndiyo njaa tafsiri.
And starvation and disease. That is what famine is. And it kills people. The lack of nourishment, the lack of food.
Kukosa virutubisho, chakula.
Hallelujah. Pestilence,
Magonjwa, maafa
a deadly and overcoming disease
ni ugonjwa ambao unawashinda wanadamu,
that affects entire communities.
unaoathiri jamii nzima.
For example, the Black Plague that ravished and killed so many millions in Europe.
Naamini kama sijakosea, homa ya tauni iliyozuka kule bara la Ulaya
Today, COVID-19,
na leo COVID-19.
that Not affect just in a community, not just a nation, but many nations.
Imeathiri mataifa mengi.
It's a worldwide epidemic.
Ni ugonjwa wa dunia nzima.
Hallelujah.
Haleluya.
That brings death.
Ambayo inaleta kifo.
Hallelujah. So these things, God said, these are the beginning of sorrows.
Haleluya. Haya ndio mwanzo wa mateso na utungu.
Hallelujah. And then he talked about how many that will, hallelujah, that will deliver you up and will kill you and shall have you killed.
Haleluya.
And you shall be hated of many nations. There are many nations that make fun of Christ. They make fun of Christians. They kill Christians.
Kuna mataifa mengi wanatesa Wakristo na wanadharau neno la Mungu.
This is a fact that we Christians are hated and not wanted in many parts of the world.
Kwamba Wakristo hawatakiwi sehemu nyingi za duniani.
Jesus said, you can discern the weather, but you can't see the time. People don't want to see that. People don't want to address that. But when they come to other gods and other religions and other doctrines, there's such a respect.
Unakuta kwamba watu wana imani mbalimbali.
But when it comes to the gospel, when it comes to the gospel of Jesus Christ, when it comes to salvation, oh, we don't want to hear that. Get away. That's phony. That's not right. Or God is not, Jesus is not elevated. Jesus is not seen as God Almighty, but he's at the bottom of the totem pole.
Unakuta kwamba kipaumbele cha Injili kiko chini sana.
Other people are worship over him.
Yaani kuna watu wanaabudiwa kuliko hata yeye mwenyewe.
We speaking the truth. That's a fact. Amen. But Jesus is coming, and he's coming soon.
Yesu leo anatukumbusha anakuja karibuni.
So here, we're going to continue. And it says here in the 10th verse, and many shall be offended and shall betray one another and shall be hated of one another. That's going to happen not only in the street, but in the house of God.
Yote hayo yatatokea hata kwenye nyumba ya Mungu,
For judgment will start first in the house of God.
kwa sababu hukumu itaanza kwenye nyumba ya Mungu.
Hallelujah. Where did you finish
We finish 11.
it? 11. Thank you, Jesus. And number 11, and many false prophets shall arise and shall deceive many. We have that going on today.
Tunajua maendeleo, yani kuna manabii wa uongo wameshaingia na wanatenda kazi zao.
And they're going to have this share in the lake of fire for their actions as well. As I read in Hallelujah in Ezekiel the 14th chapter, these false prophets, there's a punishment for them.
Tunajua Mungu ameshawatayarishia adhabu yao.
God said in his word, and I believe it's in Jeremiah 29, that when Nebuchadnezzar go to overtake the city and to take his people into captivity, that he's going to kill those false prophets. They're going to burn. He's going to put them in the fire.
Yaani Yeremia 29, Mungu alitamka hukumu hata wakati ule nini kitatokea kwao, wataangamia kwa moto.
So God had a natural death for their lives too.
Mungu alishawapa hukumu hata kwa kifo cha kimwili.
Vengeance is mine, said the Lord. I shall recompense, said the Lord.
Alisema kisasi ni cha kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
So here you talk about, let's read. I want you to read 12 through 15.
Na kwa sababu 12 mpaka 15, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema za ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo watakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu.
And be number 12, and because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. We have that today. People don't respect life. They don't love like they should love.
Amen.
They say right is wrong and wrong is right.
Tunaona sasa hivi watu maovu wanasema yako ni sawa.
The love of many have waxed cold.
Upendo wa wengi umekuwa baridi, yaani hawajali.
Their hearts, they're cold-hearted. They don't care.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. But he that shall endure to the end, the same shall be saved. God wants you to endure. He wants you to fight the good fight of faith. He wants you to run this race with patience.
Tumeambiwa yule atakayevumilia hadi mwisho ndio atakayeshinda.
Hallelujah. He wants you to hold fast to that. He wants you to Hold on and be strong in him.
Kubwa tumeambiwa tuwe na nguvu, tuwe imara.
Amen. Trouble don't last always.
Mateso na shida hazitadumu muda wote.
If God be for you, who could be against you?
Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume cha wewe?
Number 13, number 14.
Kinyume chako? Namba 13.
And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and to them, and then shall the end come. It's going to preach throughout the whole world, and then shall the end. But these are the signs of his coming.
Hizi ni dalili za kuja kwake, na neno la Mungu litahubiriwa maeneo yote.
Rumors of wars, pestilence, famine, kingdom against kingdom, nation against nation.
Right.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 15.
Namba 15.
When ye therefore shall see the abomination of desolation of Daniel in the holy place, Daniel the prophet standing in the holy place, whosoever readeth, let him understand. See, the enemy, he gonna establish, he gonna come with his signs and wonders, and he gonna make himself to be Christ.
Na adui atakuja, atajifanya kwamba yeye ni Kristo,
He gonna have a lot of people fooled, but it's hard, he cannot fool God's very elect.
atadanganya wengi, lakini wale walioteuliwa hata wadanganya, watamtambua.
We are not ignorant to Satan's cunning devices.
Tumeambiwa tusishindwe kupambanua hila za yule mwovu,
And God has given us instruction about hearing his voice.
na Mungu ameshatupa maelekezo ya kusikia sauti yake.
Hallelujah.
Haleluya.
But many are being deceived because he that let will let, lest you be taken out of the way.
Yaani wengi wanadanganyika, kwa maana sasa yule ambaye tayari yuko kwenye njia ya uharibifu, tunaonywa tuwe waangalifu tusije tukapotezwa kwenye njia.
Many are leaning to their own understanding and allowing the devil to come in, being persuaded by his methods.
Wengi wanamsikiliza shetani na uongo wake na wanadanganyika, wanatolewa kwenye njia ya ukweli.
As I said before, in reading Jeremiah and reading Daniel and reading Ezekiel and reading Isaiah, those chapters that I gave you,
Mkiona mistari ile uliyopewa ya Danieli 9, Ezekieli 14, Isaya 53
reading also Revelation, the revelation of John,
na kitabu cha Ufunuo,
God told to write and plead with Israel, plead with God's people to repent
Mungu aliwasihi watu wa Mungu watubu
and to start the worship and stop the worship of pagan gods
na kuacha kuabudu sanamu
and serve the true and living God.
na kumtumikia Mungu aliye kweli.
But they won't listen.
Hawakusikiliza.
John reminds us of the prophecy
Yohana anatukumbusha katika unabii huu kwamba utatimia
that will be fulfilled. The day of Armageddon.
siku ya Armageddon.
Armageddon. And Satan
Na shetani.
and the ungodly, those that are ungodly, hallelujah, they and also the reign of Jesus Christ. These things here that he are reminding us of in Revelations
Yaani kwamba shetani na hukumu yake na wale wanaofuata inaelezewa katika kitabu hicho cha Ufunuo.
that were written and sent to the churches. Amen. Amen. What we're going to do, we're going to continue with part 2.
Haya, tutaendelea sehemu ya pili ya ujumbe wetu ili usiwe mrefu sana kwenye video moja.
Hallelujah. And when we pick up on with part 2, we'll continue in God's word, and we're just going to let the Holy Ghost have his way.
Barikiwe. Tutaacha Roho Mtakatifu aseme neno ambalo ametuwekea siku ya leo kuongea na watu wa Mungu. Barikiwe.
Thank you, Jesus.
Tutaonana sehemu ya pili. Asante.